Pigia Yesu makofi, kanisa la Tanzania limepona. Shetani anataka kuharibu kazi ya Mungu lakini ameshindwa. Ndio maana Mungu amenirudisha kwenye nchi hii. Haleluya! Yaani nimetoka tu kidogo, vita inaanza huku, mara mitume na manabii, maaskofu na wachungaji na wainjilisti hawataki tena. Tumerudi kwa kishindo. Nasema tutamkamata yule adui aliyeachiliwa kuharibu kanisa, na lazima utafunguliwa. Nataka twende tukaombe kila kizuizi kwenye maisha yako. Wakati mwingine unataka kufanya jambo, inatokea vikwazo. Hiyo ni mbinu ya adui ya kukudhoofisha kiroho, ili ukate tamaa, uone Mungu hafai, umtukane Mungu. Hiyo roho nataka uikamate. Kila kizuizi kwenye maisha yako, haijalishi ni cha kiuchumi, haijalishi ni cha kielimu, kila kizuizi kwenye maisha yako nataka ukamate hiyo roho na ukemee. Biblia inasema kwa maana sisi kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, sio kwenye hili mwili, ni katika ulimwengu wa roho. Mimi naona kunakuwa na vizuizi, wanaweka vizuizi. Kama hakiko kwako kwa watoto, kama hakiko kwa watoto kwa familia, kama hakiko kwa familia kiuchumi, kama hakiko kiuchumi kiroho. Unakuta wanakupiga na matatizo, unazimika moto ndani. Leo nataka niwashe upya moto ndani yako. Sema kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nimesimama kutengua kila kizuizi kwenye maisha yangu, cha kiroho, cha kimwili, cha kikazi, cha kibiashara, cha kimahusiano. Biblia inasema Mungu wetu sisi ni moto ulao.
Vya kiroho. Hizi wiki mbili naona walikuwa wanaanza kukandamiza. Nataka uwashe moto katika kila eneo la maisha yako. Mwezi wa 9 Nabii Olivia ametangaza ni mwezi wa kuzaa. Mwanamke anapobeba mimba ikifika miezi 9 anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Na Nabii Olivia amerudi hapa mwezi wa 9. Na leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 9. Mimi nataka mwezi huu kila kitu cha maisha yako kizaliwe. Mshangilie Yesu, nasema kizaliwe. Shangilie Yesu, nasema kizaliwe. Hii kuanzia Januari mpaka mwezi wa 9 walikufunga. Hawakujua baada ya miezi 9 utazaa. Karama yako itazaliwa. Ndoa yako itazaliwa. Watoto wako watazaliwa. Huduma yako itazaliwa. Biashara yako inazaliwa. Nasema watoto wako watazaliwa. Watu wa maana walioachiliwa kukusaidia watazaliwa. Haleluya! Sema nitazaa. Nasema kila kitu alichokizuia kinazaliwa. Kila kitu alichokizuia kinazaliwa. Sema kwa jina la Yesu. Nakamata mwezi wa 9 katika ulimwengu wa roho. Huu ni mwaka wa kutumikiwa na malaika. Yule malaika aliyeachiliwa kunihudumia mwezi wa 9, kokote aliko, njoo, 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 njoo. Yeyote aliyemzuia na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza. Teketeza kwa moto, teketeza. Piga makofi, kemea kabisa. Teketeza kwa moto. Mtu aliyezuia, yule malaika, yule malaika wa kukuhudumia mwezi wa 9. Teketeza kwa moto. Piga makofi, teketeza. Teketeza mwambie, achia baraka yangu, achia baraka yangu mwezi wa 9, achia baraka yangu, achia baraka yangu, na kuteketeza na kushinda kwa jina la Yesu. Achia baraka yangu, achia maisha yangu. Yule malaika aliyeachiliwa kunihudumia mwezi wa 9 kwa jina la Yesu. Piga, piga, piga huyo aliyemshikilia. Anaachiliwa huyo, yule malaika anaachiliwa kwenye maisha yako. Pambana kabisa kwa jina la Yesu. Yule malaika aliyeachiliwa kunitumikia mwezi wa 9 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, muachiliwe, nikutane naye, anisaidie kwa jina la Yesu. Kila ukuta ulioshikilia maisha yako kwa jina la Yesu, toka wewe uliyemshikilia katika jina la Yesu.
Go deeper. Prophesy, my Prophesy, prophesy, prophesy.
Umefukuzwa eh?
Nasema mwanafunzi sasa hivi.
Sasa hivi ni mwanafunzi, haufanyi kazi yoyote
Nafanya kazi kwenye serikali.
eh?
Go deeper, go deeper.
Unafanya kwenye serikali. Amkumwambia amekuja kwenye kanisa la kinabii. Ni mgeni eh? Ni mgeni kwako, lakini katika ulimwengu wa roho Kristo Yesu ni mwenyeji wetu. Pigia Ni wapande ile ya kaskazini. Mimi nimekuita hapa niachilie kazi mpya kwenye maisha yako. Niachilie cheo kipya kwenye maisha yako. Hata kama hujamaliza kusoma watakuletea cheo bila kutarajia. Maana waliiba cheo.
Naam.
Umeshampa Yesu maisha yako? Unampenda sana Bwana Yesu? Unamwahidi nini akikuponya?
Kumtumikia.
Utamtumikia? Unaijua hii? Nabii Olivia anakukabidhi Biblia. Maana yake ni kwamba Mungu anataka umuelezee matendo makuu aliyokufanyia wewe. Nimekuita hapa niachilie cheo kipya.
Amen.
Haukutakiwa kuwa hivi ulivyo. Ulitakiwa uwe mbali sana. Lakini walisimamisha mambo katika ulimwengu wa roho, ndio maana hata ukiomba kila kitu hakiendi. Uko na mke wako?
Yeah. Yupo.
Yuko kanisani ama yuko nyumbani?
Hayupo hapa, yupo kwenye.
Usiogope. Mungu bado anaweza. Mungu bado anakupenda. Atakupigania. Baba, asante kwa ulinzi na uponyaji juu ya mtu huyu. Asante kwa sababu kuja kwake hapa si kwa sababu alitaka, bali ni kwa ajili ya mapenzi yako. Ninafungua maisha yake. Kuanzia leo aibu haitakuwa sehemu ya maisha yako tena. Pigieni makofi. Nenda na amani.
Prophesy, prophesy,
Pigia Yesu makofi. Umeshaolewa?
Prophesy, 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 prophesy.
Huyu aliyeweka miwani. Mwacha hapo hapo. Ulishaolewa? Bado? Anameremeta. Anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Anawaka waka. Anawaka waka. Bibi harusi anawaka waka. Bibi harusi anawaka waka. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Kasera yake inameremeta. Bibi harusi anameremeta. Unajua katika wale waliombeba kuna maharusi pia. Wanameremeta. Wanameremeta. Mabibi harusi wanameremeta. Bibi harusi wanameremeta. Unajua waliposikia na wenyewe wapo wameogopa kumbeba. Na mtaolewa kwa jina la Yesu. Sogea hapo. Na wewe utashuhudia hawa waliokuja kumbeba. Haleluya. Nabii Olivia sio nabii wa uongo. Nakwambia nikitamka jambo litatokea kwenye maisha yako. Pokea muujiza wako. Wewe hauna mwenzi. Ni kitu kimekusumbua kwa muda mrefu. Mungu amekuleta hapa Nabii Olivia akate kamba ya kifamilia. Kuna vitu vinaenda visitokee kwenye maisha yako kwa sababu mpaka Mungu akutumie nabii anayeweza kuona namna ulivyofungwa na akufungue. Na mimi nampenda Yesu kwa sababu huyu dada sasa kifungo, usiombe tena mume. Umesikia? Feki nimewaondoa wote. Nasema feki kwa heri. Sema kwa heri. Marafiki feki. Watu wasio na maana. Sema kwa heri.
Mateso, sema kwaheri. Tena kanisa likusaidie. Hiyo ni kitu kimeumiza moyo wako muda mrefu, umepanda sadaka nyingi, umetoa sana kwa Mungu kwa habari ya mume. Niko hapa, sikwambii kitu ambacho Mungu hakunitendea. Nimeona Mungu akinipa mume tena kutoka nchi ya mbali, si kwa sababu nilifaa sana, bali ni kwa neema ya Mungu. Inua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya msichana huyu. We Mungu uliyemwepusha na kifo akiwa mtoto mdogo, asante kwa kumpatia mwenzi wa maisha anayekujua wewe, atakaye kutumikia wewe. Katika jina la Yesu nimeomba, pokea neema ya Mungu. Pepo uliyezuia maisha yake, haya, mwachie, ondoka, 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 ondoka. Ataenda kwenye ndoa. Ondoka, ondoka, mwachie huyu msichana katika jina la Yesu, na usirudi tena. Nenda na amani.
Prophesy, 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 prophesy.
Simama dada pale. Hallelujah. Amen. Baba. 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 Shika tumbo yako. Baba. Baba. Pokea uponyaji. Amen. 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 Unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara.
Mungu ameshaandaa watu wawili ambao hao watu watakufanya masikio yako ya washi.
Amina, amina,
Wewe umepitia maisha ya mateso sana.
amina
Umelelewa huku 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 mpaka hapa unapofika hata uelewi umefika fikaje.
kabisa mama, kabisa mama,
Hata ukienda kwenye kanisa, Mungu atasababisha uvurugu hata kwa watumishi, hata kwa mtu ambaye unamwamini.
kabisa mama.
Watu wamekunenea mambo mengi na maneno mengi mabaya.
Amina,
Leo Nabii Olivia ametumwa na Mungu kuhakikisha maisha yako yanafunguka kabisa.
amina, haleluya,
Wale wale waliokukataa, huyu Mungu unayemtumikia, hata kama kwenye familia yako wanaenda kukushangaa, maana wewe alikuchagua.
haleluya, amen, amen,
Marafiki zako walikataa wokovu, hata ulivyookoka mpaka leo mwenyewe uelewe.
amen.
Hata kwenye maisha ya wokovu umekutana na vipingamizi vingi.
Ndiyo mama,
Miezi miwili iliyopita ulitaka uache wokovu.
kweli kabisa mama.
Ni aibu eh? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Ulitaka kuacha wokovu au sitaki kuokoka? Uona kuambia watu wale wale waliokuacha, waliosema usiishi hapa, toka kakae mwenyewe, waliokufukuza kwenye nyumba, yule mtu aliyekudhulumu pesa yako, Mungu anaenda kukutana nao wote.
Amen, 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 haleluya,
Anaenda kujibu kwa moto kwenye maisha yako.
amina,
Walisema wewe huwezi kufanya chochote, tuone utafika wapi.
amen,
Uko hapa kwa mpango wa Mungu.
amen,
Nasema Mungu atawashangaza.
amen.
Mwambie jirani yako, muujiza wangu utawashangaza. Umeumia sana, Seka sana. Huyu sioni kama una baba wa kukusaidia, sioni kama una mama wa kukusaidia. Umefika mahali umebaki peke yako. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo. Acha moyo wake. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Achia moyo wake. Salama Achia moyo wake. rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, amani nionapo. Njoo msichana,
Prophesy, prophesy, prophesy.
usiogope, hautakufa, hautaaibika. Mungu ameandaa mambo mazuri kwa maisha yako na kufunika kwa damu ya Yesu. Unaitwa nani? Grace. Unasoma? Kwa nini? Hawataki kusomesha? Ulifeli? Hawataki? Hawataki? Lakini mwenyewe natamani usome. Na pia Olivia anasema utasoma. Hawataki kukusomesha. Wameleta huzuni kubwa kwenye maisha yako. Kila unachoambia hawakusikilizi. Wanasema mjeuri ana kiburi. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho, Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Yanawezekana. Yesu yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Yanawezekana. Yesu yanawezekana. Alipo Roho. Mbele yako Baba wa mbinguni, tupo mbele zako, ewe Baba wa mbinguni, tupo mbele zako, tupo mbele zako.
Julikane kama upo. Inuka.
Mungu wa
Toka! Nyinyi mnaotaka kusoma.
kama upo, Mungu wa Eliya,
Utasoma.
kama upo, Mungu we, Mungu wa Eliya, ijulikane kama upo,
Amen. Huyu atasoma. Mungu ameshamponya kwa sababu amesamehe. Kama unatamani kusoma, nimeachilia huo muujiza wa ada. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyu hata umwambie nini hawezi kuelewa, kwa sababu ndani ya hitaji la moyo wake ni kusoma. Amen. Na Mungu ametenda muujiza mkubwa kwenye maisha ya huyo msichana na maisha yako. Dada, simama. Huyo hapa, huyo. Ni mama mjamzito? Mama mjamzito.
Sitafadhaika. Huyu Yesu, Bwana Yesu yuko nami, yupo nami. Hata nijapopita, japo ninapita katika mambo magumu, katika mambo magumu, sitatoa mimba. Bwana Yesu, haleluya, yupo nami. Hata kama aliyenipa mimba kaniacha, sitaogopa, sitaogopa,
Sitafadhaika.
sitafadhaika. Bwana Yesu, huyu Yesu yupo nami. Hata kama mwenye mimba kakimbia,
Mungu yupo nami.
katika mambo magumu, katika mambo magumu, huyo pepo aliyemwachia Bwana Yesu, haleluya, yupo nami. Sitaogopa, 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 sitafadhaika, sitafadhaika mimi. Bwana Yesu yupo nami, yupo nami. Hata nijapopita, ninapita katika mambo magumu,
Upate facial expression yake, sura yake. Tembea, unaweza kupanda hata kwenye madhabahu, upate sura yake.
Bwana Yesu yupo nami. Mwambie sitaogopa, sitaogopa, mwambie usiogope msichana, sitafadhaika. Bwana Yesu, yupo nami. Hata nijapopita, ninapita katika mambo magumu, sitatoa mimba. Bwana Yesu, haleluya, yupo nami. Kwa jina la nani? Mwimbieni basi. Sitafadhaika, sitafadhaika mimi. Bwana Yesu yuko nami, yupo nami. Hata nijapopita, ninapita katika mambo magumu, katika mambo magumu. Achia moyo. Bwana Yesu, haleluya, yupo nami. Huyu alitaka kajiue. Ndio maana Mungu amenirudisha Tanzania kinguvu. Wiki hii angejiua, ameshakata tamaa. Huo wimbo ndio unaomfungua. Hata kama unapita kwenye mambo magumu, usiogope. Bwana Yesu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu wiki hii alikuwa ameshaona bora nife. Nasema Mungu atakusaidia.
Amen.
Nasema Mungu atakupigania.
Amen.
Nasema hajawahi kusema uongo.
Amen.
Oh, yeye ni Alfa na Omega.
Amen.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
Amen.
Hakuna lisilowezekana kwake.
Amen.
Mpigie Yesu makofi. Nilikuwa najiuliza kwa nini narudi Tanzania? Kumbe ni kwa ajili ya watu kama hawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Yesu makofi. Unafanya kazi kwa mtu? Unafanya kazi kwa mtu? Simama. Unafanya kazi kwa mtu eh? Hautakufa. Kama Mungu aliniita kama nabii, pokea uzima. Unafanya kazi kwa mtu eh? Unateseka sana. Unanyanyasika sana. Unalia sana. Umekata tamaa. Unamwambia Mungu bora uniue. Bwana Yesu, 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 ninaomba Mwaka huu kabla ya wakati wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu atakayeondoka ambaye amekubali kuja mahali hapa kwa imani.
Yesu.
Usiogope. Usiogope. Hautaaibika.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Simama, tunaenda kumshangilia Bwana, tunamchezea, tunaenda kupokea neno la Mungu. Ukikumbuka alikokutoa utamchezea. Nataka ucheze ufurahi, maana Yesu anaenda kuongea na wewe. Maana Yesu anaenda kukupatia chakula cha kiroho. Anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Mtu akipokea Yesu anaishi. Ukipata chakula unaishi. Umekula ubwabwa, pilau, makande, samaki, nyama na nimekuona wiki nzima na kisamvu. Nabii Olivia alihamisi maharage na amekula. Na leo atakula. Sasa ni wakati ambao Roho Mtakatifu anataka kuongea na wewe. Anataka kusema na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutamchezea. Hamna mambo, oh, baba shuka mbele yako, hakuna. Tunamshangilia maana yeye ni chakula. Tunamshangilia maana yeye anaweza. Tunampa sifa na utukufu maana yeye anatosha. Pasipo yeye tusingekuwa hivi tulivyo. Nataka ucheze. Mmefunguliwa kwa jina la Yesu. Hamtakufa kwa jina la Yesu. Alafu tutaendelea baadaye na unabii. Amen. Amen. Nataka umchezee. Yeye anaketi katika sifa. Anataka ufurahi mpaka shetani na maadui zako walioandaliwa mwezi wa 9 wapate kizunguzungu. Haleluya. Mwambie mwenzako ni mwaka wa kutumikiwa na malaika. Haijalishi umepitia nini leo, tambua. Mbona umwambie? Au mwambie kwa kilugha chako, au mwambie kwa Kiingereza, au anaongea Kiingereza. Mwambie mwezi wa 9. Sema mpaka shetani asikie. Mwezi wa 9 ni mwezi wako wa kuzaa. Wa kuzaa. Mwezi wa 9 ni mwezi wako wa kuinuliwa, wa kuonekana, wa kutawala katika maeneo.
Tuliwasha moto hapa wa praise team. Tulikuwa na tamasha eh? Piga Yesu makofi.
Amen.
Sasa wale walioruka jana mimi bado sijawaona. Mtawaona sasa hivi eh? Nisikie makofi na vigelegele vya juu namna hii. Nisikie makofi na vigelegele namna hii. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na moja. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote,
Itarudi tena kwenye maisha yako. Nasema wewe ni kitu kikubwa.
Yeah.
Kama Mungu amekutumia mchungaji, akakutumia nabii, akakutumia mtume, hautakuwa mtu wa kawaida.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh
Nasema pokea hiyo neema tena.
napokea kwa jina la Yesu.
Wakati namleta kwenu, kwa sababu tulimmiss.
Yes.
Hata mimi nilimmiss.
Yes.
Nilishindwa kupokea hiyo baraka.
Oh yes.
Nakwambia nataka umshangilie Bwana Yesu. Peperusha kitambaa namna hii. Yesu, Yesu, Yesu.
Yes.
Mbona ushangilie? Vyombo wapi? Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu.
Yes. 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 Yes.
Amen. Amen. Nimewamisi sana. Na nawapenda.
Tunakupenda.
Sasa kaa chini kidogo. Kaa chini kidogo. Jaribu kumuuliza aliye pembeni yako. Hivi una mamlaka wewe? Muulize, usimwogope. Mwambie, hivi wewe una mamlaka kweli? Ama unakudanganya tu?
Mamlaka ni mamlaka bwana. Ukiwa na mamlaka, unatawala. Kaa kwanza chini. Jamaa, hapa Tanzania kuna vyama vya kisiasa ambao vipo, upinzani upo na upinzani wake, lakini aliyepewa mamlaka, watu waseme wasiseme, anafanyaje?
Anatawala.
Huo ndio nini mamlaka hiyo. Wewe mwambie mwenzo mbele yako, ukiwa na mamlaka haijalishi upinzani, utatawala tu. Mwambie hivi kwamba mlio wa chura haumzuie ng'ombe kunywa maji. Mwambie vyura ni mapepo na shetani na wachawi na waganga, na mimi ni ng'ombe, nitakunywa maji. Una ngoroma nasogea, nasogea, naanza kunywa maji, naanza kunywa maji. Mwambie baba yako, lazima nitawale, lazima nifanikiwe. Unakaa tu chura, chura kinalalamika jamani, paka juu, paka hiyo jamani. Wewe unajua kweli wewe mlio wa chura. Oh, nimeamuka nimekuta kwenye geti wamepasua nazi. Sasa sijui nabii, nenda nabii atabiri kitu gani wewe? Atabiri kitu gani? Mlio chura huyo. Na wewe umeona kama ni chura kimefanyaje? Kimelia. Sasa sogea tena. Wewe uambie safari hiyo sio nazi. Njoo na paka uweke hapa mbele. Yaani ukijijua hata haya madeni si kitu. Ukijua mamlaka ambayo ulionayo, kansa sio kitu. Ukijua mamlaka ulionayo, umaskini sio kitu. Ukijua mamlaka ulionayo, oh, mimi sina, sijue urembo, sijue nini na nini, hiyo sio kitu. Kitu ni mamlaka. Oh, mimi sijui kusema, hiyo sio kitu. Wafikiria Musa hata kusema alikuwa juu. Hata baba yako apostol anajua kusema kidogo, lakini Musa ile aseme tu baba, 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 lakini hivyo hivyo mbele ya Farao mamlaka yake ilionekana. Hao watu hawaelewa. Hivyo hivyo mamlaka yake mbele ya bahari ya Shamu, bahari ya Shamu ilisikia na ikafunguka. Sasa wewe unabaki kukuwekea mkono, nitakuwekea mkono na wewe utabaki bila nini? Nitakuombea leo bila kubaki na mamlaka ni kitu. Wenda baada ya wiki hiyo ama wiki mbili, mdomo wa Elisha utafunguka. Ninakwambia hivi, huyu mdomo utafanyaje? Sijawahi kuhubiri siku hata hiyo. Mdomo utakufunguka ndio utasikia. Mungu amenituma katika hiyo ardhi.
Tawala. Sema mimi ni mtoto wa mtawala, lazima nitawale, lazima nitawale. Yaani nilikuwa kule kwenye akaunti ya Machakos kule Kenya kule, nikiwa kule ndani najificha kwenye maombi kule, nikapelekwa hadi kuzimu, nikapelekwa huko, nikaonyeshwa picha halisi na nikaambiwa nakupa mamlaka, funga haya malango. Nilipoinua mkono nikastuka, malango pum pum yote ikajifunga. Nikaambia hiyo ni kazi nimekupa, na leo nakuja nasikia mamlaka. Sasa wakati nitaruhusiwa kusema, takupa picha halisi ya kuzimu kukoje na mateso nayo kutesa wewe inaanzaje kupata nafasi kwenye maisha yako. Leo umegandamizwa, umeonewa, nitakwambia sababu. Baada ya hapo nakwambia utapuliziwa nguvu, utapokea mamlaka. Atakayefunga malango inayokutesa sio hata aposto wala sio hata nabii. Baada ya kujua uhalisia, nakwambia utaambia aposto acha kuhubiri, aposto acha kuhubiri, utageuka mwenyewe pa pa pa. Ninakwambia hivi, utayafunga mwenyewe malango inayokutesa, utayafunga mwenyewe. Na hapo aposto anasema, Baba nakushukuru kwa sababu ile kusudi lako kwa Tanzania imekamilika. Malango ya kuzimu itakuwa imefungwa fungwa na madirisha yake yote imefungwa. Sasa utamwambia Bwana, sasa Ulaya sasa. Nafika na kule nako nawapa nao hiyo siri. Naambia tufunge. Pa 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 pa, namaliza. Naenda nchi nyingine. Kanyaga pi. Jamani, haya mambo ukiyajua, ukifunuliwa siri ilivyo, utaringa wewe. Hata kama sina viatu vizuri, nina mamlaka Bwana. Hata kama sina suti nzuri, wewe nina nini? Hata kama sina akaunti benki, nina nini? Sasa wewe unabaki niombee, niombee, tutakuombea rafiki yangu. Tutakutendea mate rafiki yangu. Hicho sio kuombewa, hicho ni kuwa na nini? Hata unakuja hapa Sinza sababu kuna watu wana nini? Hasa hata hiyo mamlaka isiko kwa Pastor Elisha wala kwa Nabii Oliver wala kwa Pastor Pima, lakini mamlaka na wewe pia iwe ndani yako, na wewe utembee nayo. Ukitembea nayo utakuwa jasiri. Hiyo ni salamu. Mungu awabariki. Mwambie pembeni yako, muda unakuja ambao apostle ataongea na utayaona mambo makubwa ya maisha yako. Oh, nakwambia utashuhudia wewe. Utashuhudia, utashuhudia. Mimi nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu. Kama nimemuona, na wewe utamuona. Mtoto wa chui ni nani? Wa simba? Sasa iweje wewe? Eh? Iweje wewe? Sema apostle, hata kama unanikataa, lakini vinasaba vyako viko ndani yangu, vitatembea na mimi tu. Oh, na mimi nitaishi huu utukufu. Ubarikiwe sana.
Haleluya! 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 Kwa jina la nani? Sema Sema Bwana Yesu, mchana wa leo niko hapa, nahitaji mamlaka ya kiroho kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu, mwambie Bwana, nahitaji hiyo mamlaka, nahitaji hiyo mamlaka. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, mwambie Bwana, unipe hiyo mamlaka iliyo ndani yako, ule uweza, ile nguvu, ile mamlaka ya kushinda mateso, ya kushinda huzuni, ya kushinda mahangaiko. Nahitaji Bwana. Piga makofi, omba kabisa, omba kwa nguvu. Dai hiyo mamlaka, dai hiyo mamlaka iingie kwenye maisha yako. Baba, naachilia mamlaka kwenye maisha yao, mamlaka ya kuomba, mamlaka ya kuhubiri Injili, mamlaka ya kufanya biashara, mamlaka ya kukaa kwenye mahusiano, mamlaka Bwana. Atakairobosihandarakataka mezekesheketekaya rilakatakaya. Unahitaji ya mamlaka, unahitaji ya mamlaka. Utaipata kwa kumwambia Yesu nakupenda. Utaipata kwa kumwambia Yesu tawala maisha yangu yote. Utaipata kwa kumwambia Mungu sina chochote bila wewe, peke yako unaweza. Haleluya! Inua mikono yako ni ishara kumwabudu Bwana. Mwabudu katika roho na kweli. Mchana wa leo anaiachilia hiyo mamlaka. Haijalishi shetani alifanya nini kwenye maisha yako. Mungu ameamua kutangaza mamlaka. Mungu ameamua kutamka kupitia mchungaji ya kwamba iko mamlaka ya kimungu ambayo lazima uwe nayo. Haijalishi nini kilipita kwenye maisha yako. Mchana wa leo nimesimama kama nabii kwa ajili ya kutimua tena ule uvuvio, ile nguvu, ile mamlaka uliyokuwa nayo mwanzoni, ile mamlaka uliyokuwa nayo, ile mamlaka, ile mamlaka, ile mamlaka, ule uweza, ile nguvu itimuke tena kwa jina la Yesu. Ile Biblia ilisema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Sasa hiyo mamlaka iko kwenye maisha yako. Nenda ukapige vita, ukakemee, ukaondoe kila kizuizi kinachozuia hiyo mamlaka isifanye kazi ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, piga makofi, kemea. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila nguvu ya adui, ya mashambulizi, ya mateso, ya huzuni, kila upinzani kwenye maisha yangu unayezuia hiyo mamlaka isifanye kazi leo. Sijaelewa. Yesu alinipa mamlaka. Unaweza kuniangalia kwa nje ukaniona ni mdada tu, lakini hiyo mamlaka iko ndani yangu. Kila taifa linalotua, hiyo mamlaka inajidhihirisha. Nasema popote unapokuwa wewe, lazima hiyo mamlaka ijidhihirishe. Adui alikunyang'anya hiyo mamlaka. Ni wakati wa kuchukua hatua ya imani, wa kumwambia achia mamlaka ya kiroho, niombe, nifunge, niwe tajiri, nisaidie watu, nihubiri Injili. Haleluya, haleluya, haleluya! Taifa lolote ninapofika, mapepo, shetani na wachawi wanapiga saluti na waganga wa kienyeji. Si kwa sababu mimi nilifaa sana, lakini ni kwa neema ya Mungu. Nataka tuende kwenye ulimwengu wa roho. Nabii Olivia anakusaidia leo. Hiyo mamlaka irudi ndani yako. Hiyo mamlaka irudi ndani yako. Hiyo mamlaka irudi ndani yako. Uongezeke. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo ninabomoa kila utawala wa adui kwenye maisha yangu. Nitatawala, nitatawala, nitatawala. Mamlaka za giza, toka, toka. Sijasikia toka. Rudisha. Piga makofi, rudisha, rudisha hiyo mamlaka, mwambie rudisha shetani na wakala wake, matatizo, maisha ya mateso. Rudisha hiyo mamlaka, rudisha hiyo mamlaka. Piga makofi, rudisha hiyo mamlaka, rudisha hiyo mamlaka, hiyo mamlaka, hiyo mamlaka, hiyo mamlaka irudi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Rudisha, rudisha, rudisha hiyo mamlaka. Rudisha, rudisha, piga makofi, rudisha. Usikubali, usikubali, usikubali. Haya sio maisha yangu. Mwambie haya sio maisha yangu, haya sio maisha yangu. Rudisha kila kitu. Yesu anapita kwenye hicho kiti. Yesu anapita hapo ulipo. Hiyo anakurejeshea. Asha, asha. Hiyo kuna watu wanarejeshewa mamlaka. Hiyo, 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 kila pepo aliyekuwa anatawala mamlaka. Hiyo mamlaka. Hiyo, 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 hiyo pepo uliyekuwa unatawala ndani yake. Haya, haya, simama juu. Ninapokuambia simama juu, simama juu, simama juu. Hata kama unaumwa wewe simama tu juu. What? Marejeshewa, kunena kwa lugha, unarejeshewa kazi, unarejeshewa huduma yako. Inua mikono yako juu kwa imani. Makatakaya zeke sheketeke likatakapo. Baba, asante kwa kuwarejeshea. Pokea hiyo mamlaka. Haya, haya, kuna watu wanapokea. Ushers walete huku mbele, wanarejeshewa, unarejeshewa, unarejeshewa hiyo mamlaka, hiyo, hiyo, hiyo kwenye maisha yako inarudi. Mamlaka ya kuhubiri Injili, mamlaka. Pokea, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, pokea ule uweza, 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 hiyo mamlaka ya Roho Mtakatifu, nguvu na uweza. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana. Ehe, utawala wa adui unaharibika, unaharibika leo. Anaingia Yesu mwenyewe kuhudumia, kukutetea katika jina la Yesu. Nisikie vigelegele kwa Bwana. Ni kwa neema yako ee Mungu wangu,
Naambiwa kila mtu atamke kwamba kwenye area yangu, area ambayo unaishi, area ambayo unafanyia kazi, asiwepo mtu anayetumia uchawi wa kuinuka juu yako. Popote unapoishi, ile maeneo unayoishi wewe, unayofanyia kazi, asiwepo mchawi wa kuinuka zaidi yako. Utamwambia Bwana, nimewasha nyumba yangu moto, sehemu unayoishi moto wake, sehemu unayofanyia biashara moto wake, ofisini kwangu moto wake. Yeyote aliye mchawi, awe chura, awe chini yangu, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Eramaya, resota, raba, elabo, rapasia, rekasika, ramota yaba, repa yaba, moto, risota, rapayaka, riasota ima, Sinza, ribaka sita yaba, eraba, Bange, Dar es Salaam, Peraba, Beta Sota, Tanzania, Riaba, Erakasia, Beto Saka, Afrika, Ribaka Yaba, Pero Sata, Rabaka Siaba, Oh, Riabo, Peraba, Rabo Saka, Mirayaba, Eraposia, Taraba, Rosaya, Berabo, Raposia, Mitasoka, Erapayaka, Rabo, Eraba, Meso, washa, washa, washa moto, washa kwenye kila area unayoishi, unayofanyia kazi, unayofanyia biashara, washa moto. Naona uganga ukiteketea, uchawi ukiteketea, washirikina wakifunga ofisi zao, washirikina wakifunga maduka yao. Washa.
Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Inuka umwambie Bwana asante. Cheza kwa furaha. Aliyekutetea umwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Inuka mama umwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Aliyekutetea umwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Inuka Yesu tunaambia Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Inuka mama umwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Inuka baba umwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Inuka baba umwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Aliyekutetea umwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Inua mikono umwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Aliyekulisha nabii mwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Aliyekulisha aposto mwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Aliyekusamehe mwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana asante. Aliyekupa mamlaka mwambie Bwana asante. Inuka umwambie Bwana.
Hiyo CD utaipata kwa jina la nani? Hiyo CD utaipata eh? Nasikia raha kwa sababu Yesu ameturejeshea mamlaka.
Mama, simama, simama, simama.
Prophesy, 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 prophesy.
Inuka, inua, inua, simama tu. Simama. Mungu amesikia maombi yako. Usiwe na wasiwasi. Hiyo kesi utashinda. Mume wako yuko nyumbani? Yuko nyumbani? Hajui Kiswahili? Anaongea Kikwetu? Amekuja na nani?
Binafsi.
Mimi najua unataka kuongea na mimi private. Lakini mimi nakwambia usiogope, hiyo ni kazi yangu. Mimi najua baada ya ibada utakuja kuniona na kuniambia mambo mazito, lakini mimi nakwambia Mungu amesikia maombi yako na huyu mtu atarudi. Haleluya! Nabii Olivia sio nabii wa sirini. Karama niliyopewa ni ya wazi wazi. Haleluya! Ndio wamezoea ile vitu vingi vingi. Nabii Olivia ni jina la Yesu peke yake. Haleluya! Basi tutakuona baadaye, lakini usiogope. Amen. Hayo unataka kuniambia ni mazito, nikiyasema hapa hawa watu wanaweza wakabeba viti kichwani. Lakini Nabii Olivia sio nabii wa kuharibu, ni nabii wa kujenga. Siwezi kusema hivyo. Amen. Mungu awabariki watoto wako.
Ona, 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 nabii, ona.
Mungu awafungue watoto wako. Mungu awafanikishe watoto wako. Mungu awafanye wa kwanza watoto wako. Haleluya. Dada wa kazi uliye naye usimrudishe. Amen. Sasa hivi kakubali. Kwa jina la nani? Mpe Yesu makofi. Anasema? Anasemaje?
Kwa jina la Yesu.
Ngoja niseme.
Sema.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu kikitokea lazima tumshangilie Mungu. Huyo mama ni jirani hapa. Alikuja nikamwombea mtoto wake. Amesema amekuwa mtu wa sita, nataka mtoto wake awe wa kwanza. Na wewe umesema mtoto wako awe wangapi? Mshangilie Yesu basi kwa ajili ya hiyo.
Sema fire. Amen. Tutaendelea Jumatano. Jumatano jioni kutakuwa na ibada nzuri sana mahali hapa. Njoo ukutane na nguvu ya Mungu. Njoo Yesu aseme na moyo wako. Njoo msifu na kumshangilia Bwana. Malaika wanakuwa wengi sana hapa siku ya Jumatano kwa sababu watu wanakuwa ni wachache. Haleluya. Karibu sana katika ibada yetu siku ya Ijumaa pia jioni. Nabii Olivia yuko mjini, usiwe na hofu. Haleluya. Wewe ambaye una tatizo lolote tutakuombea kwa jina la Yesu na utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Simama na sadaka yako. Simama juu. Simama juu. Lakini kabla, wakati unachukua sadaka yako, simama wewe dada mwenye blouse nyeupe, simama. Simama, huyo, simama. Simama. Sogea mahali hapo.
Prophesy, prophesy.
Wewe una kesi lakini huko mshale wa adui umeshaachiliwa. Sogea mahali hapo. Una kesi eh? Una kesi mbaya eh? Ambayo unadai muda mrefu eh?
Ndio,
Alafu wachawi wanacheza na hiyo kesi eh?
ndio,
Namuona hakimu ameshampeperusha.
ndio, amekuwa na mgonjwa.
Eh?
Yaani amekuwa alitoka mahakamani, alipigwa mahakamani akaniambia anataka kufa.
Aha, alipigwa eh?
Ona, ona, ona nabii, ona.
Alipigwa eh? Walituma,
Akasema au mumeniroga maana
walisikiliza basi, tatizo unaongea sana. Walituma njiwa, unaijua njiwa eh? Na ngapi unaijua njiwa eh? Walituma njiwa, wakaiwekea karatasi kwenye mdomo, wakaandika kama ambavyo hii njiwa nikiirusha ikienda angani hairudi, ndivyo huyo hakimu asirudi kabisa na huyo msichana asipate haki yake. Lakini kosa lilolifanya walichelewa kwamba kujua, waliacha Nabii Olivia akaendelea kuishi. Huyo hakimu aumwi, na nitakutana naye, atakuja hapa kufunguliwa.
ndio,
Aumwi ni nguvu ya giza, na ni kwa sababu Mungu ameandaa kitu kikubwa kwenye maisha yako.
ndio, ndio,
Ni kwa sababu Mungu anataka kukurejeshea utajiri uliopotea miaka mingi.
amina,
Na ndio maana adui amefanya kile kitu.
Lakini na ule uchawi waliotuma kwa hakimu na connection kupitia wewe na unaondoka sasa hivi. Inua mikono yako juu. Baba, asante. Pepo uliyeachiliwa kwa ajili ya msichana, fungasha virago kwa huyo hakimu na uondoke sasa hivi. Toka kwa jina la Yesu na kuparalyze. Chukua ndoka. Fanya toka na usirudi tena. Ondoka, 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 ondoka. Upesi, hiyo kesi atashinda. Toka kwa jina la Yesu. Simama na sadaka yako. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu.
Kama wewe unafurahi, inua kitambaa chako juu tumshangilie Bwana Yesu. Vyombo, kaa tayari, tunaenda kumshangilia Bwana Yesu. Vyombo, utamshangilia Bwana Yesu leo hata kama hujachana nywele. Pigieni makofi. Nataka mshangilie Bwana Yesu. Nataka mshangilie Bwana Yesu. Haya, mshangilie Bwana Yesu. Hiyo ilikuwa tunafanya rehearsal, tunaenda kumshangilia Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Unapomshangilia Bwana Yesu unaenda kukutana na mtu wa maana leo.
Mshangilie Bwana Yesu. Kama wewe ni kijana kimbia. Unajua kuna watu wanasubiri unabii. Nasema muujiza wako unapokea kwa kumshangilia. Ukikumbuka alikokutoa utamshangilia. Ukikumbuka alivyokuwa ufai utamshangilia. Ukikumbuka alivyokutetea utamshangilia. Uko tayari kumshangilia? Yesu, Yesu, mshangilie Yesu. Shangilia, shangilia, shangilia. Anaweza, anaokoa, anaponya. Shangilia, shangilia, shangilia leo. Marakataka, jikatakaya, merikatakaya rabosh, lorabasikatakaya. Anakufungua Yesu. Shangilia, shangilia. Ni Bwana, ni Bwana. Shangilia, shangilia. Anaweza Yesu. Marakataka, yereboshikatakaya raboseke, marikatakaya. Shangilia, anaweza. Shangilia, shangilia Yesu. Hakuna kama Yesu. Amen. Inua mikono yako juu. Baba, ninasema asante kwa neema yako ya ajabu ya kuniokoa na kunifanya mtumwa wako. Oh, kwa ajili ya kutetea wale walioonewa. Asante Yesu kwa kunipaka mafuta kwa ajili ya kufungua waliofungwa. Asante maana kila aliyeingia hapa na aibu leo anaenda kutoka na kicheko. Baba anasimamisha kila kazi ya adui kwenye nchi ya Tanzania, kila roho iliyoinuka kwa ajili ya watu hao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hauna nafasi katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa kunipatia neema ya mume na baba wa kiroho katika maisha yangu, Apostle Elisha. Ninajua ni kwa neema yako yuko kwenye maisha yangu na maisha ya watoto wako. Naiachilia ibada hii mikononi mwako. Tamalaki utuhudumie Yesu, tamalaki utufundishe tena, katika jina la Yesu nimeomba, na wote tuseme amen. Amen. Unaweza kuketi. Kuna watu wamepokea vitu vikubwa wakati wanamshangilia Bwana Yesu. Haleluya. Namsalimu katika jina la Yesu. Sioni aibu kumwambia shetani ya kwamba nimekumisi. Haleluya. Leo kuna malaika wengi sana wamekaa kwenye hivyo viti ambavyo viko tu. Pigia Yesu makofi. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na upendo wake. Familia ya Apostle Elisha na mke wake anaitwa Nabii Olivia, tuko salama kwa neema ya Mungu. Tumemwona Mungu akitutetea kwenye mataifa. Haleluya! Watu wengi wameokoka kule tulikokuwa Kenya na nchi nyingine, wametubu dhambi zao. Tulifanikiwa kuchoma na uchawi na video tunazo. Watu waliokuwa wana magonjwa ya kisukari walipokea uponyaji. Na sasa naweza kusema pale Kenya wako kabisa watu 60 ambao ni watoto wa huduma ya Repoini. Shangilia Yesu, maana anaweza. Haleluya! Tumeona watu wakisikia injili ya kweli na mpaka wakasema kweli huyo Apostle Elisha ni mhubiri wa kimataifa. Nasema we unayo neema. Nasema mtu asidharau wokovu wako. Wewe ni kitu kikubwa cha Mungu. Mungu Baba anakutegemea. Haleluya. Miujiza ilifanyika pale ni mingi, lakini ni kwa neema ya Mungu. Na tumesafiri salama kurudi hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya huyo anayenitazama. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu maana mchungaji kiongozi anasema Jumapili watu walipokea neema ya wokovu hapa, walitubu dhambi. Hiyo ndio kazi tuliopewa sisi, eh? Sisi hatuna mambo mengine, ni kuhakikisha watu wanatubu dhambi na kurudi kwa Mfalme Yesu na kuwafungua wale waliofungwa. Ni agizo ambalo Yesu alituachia na sio vinginevyo.
Bwana asifiwe. Mchungaji ameniambia watu waliokoka hapa, na Jumanne watu walikuja hapa, walihudumiwa, walikutana na upako wa kinabii na kitume. Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukija kwenye ibada bila kukata tamaa. Tumeona umeshakuwa kiroho. Hauji kwa ajili ya nabii, haujaja kwa ajili ya apostle, kumbe unaye Yesu. Jipigie makofi. Amen. Basi endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu na kwa maisha yako. Unapokuja mahali hapa, kisha unachana na mambo ya ulevi, kunywa waini. Ukienda kwenye harusi, acha kunywa Castle umejificha. Unasema nabii hayupo, ninakuona. Haleluya! Haleluya! Kuna mtu akialikwa kwenye sherehe anasema, huko wa Katoliki nabii mwenyewe na Pastor Pima apostle kwanza hajaona. Mimi ngoja nipige moja afu nitajifuta mdomo. Yesu anakuona. Usinywe pombe ukishaokoka. In fact, unapokunywa pombe unamzimisha Roho Mtakatifu. Utaona ile bubujiko la maombi yalipo, utaanza kusikia kisirani, unaanza kuona hauna kibali. Hebu Mungu akusaidie. Amen. Usinywe pombe kabisa. Amen. Na unaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Amen. Unamrudisha Yesu msalabani mara ya pili unapozini. Bwana Yesu asifiwe. Unajiua kiroho. Hebu Mungu akupe neema ya kushinda hiyo dhambi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja mahali hapa, acha mambo ya waganga wa kienyeji. Nimechoma uchawi pale Kenya. Ukishajiingiza kwenda kuuliza kwa babu yako na bibi yako, mimi nimeokoka lakini ngoja tu nikaulize kwa bibi. Hapana, wewe umeokoka, uliza maswali yako yote kwa Roho Mtakatifu. Usinywe dawa za kienyeji, mara dawa ya chango. Wengine ananiambia nabii, hii ni ya UTI. Hapana, Yesu aliyachukua magonjwa yote pale msalabani. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Adui anapokuletea ugonjwa, simama na neno la Mungu. Simama na neno la Mungu. Mungu alisema nini kwa habari ya magonjwa? Unarudi kwenye neno. Mungu alisema nini kwa habari ya kuzaa? Mungu alisema nini kwa habari ya pesa na uchumi na mali ya dunia hii? Haleluya! Kila kitu rudi kwenye neno. Bwana asifiwe. Nabii Olivia anapokutana na vita anarudi kwenye neno. Neno linasema nini? Kumbe tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu alinichagua niwe nabii wa kimataifa. Kwa hiyo nisiogope. Haleluya. Narudi kwenye usiogope. Kwa hiyo nasonga mbele. Narudi kwenye kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Ndo wameniingilia kwenye anga yangu, na mimi narudi kwenye neno na wapiga. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lolote unalokutana nalo, rudi kwenye katiba ya serikali ya mbinguni duniani, nayo inaitwa Biblia Takatifu. Haleluya! Hii Biblia ina majibu ya maswali yote unayojiuliza akiwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbilie kupata shida. Wewe neno lilisema nini? Nina madeni. Oh, Mungu anasema alishafanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Kwa nini nadaiwa? Katika jina la Yesu, roho ya madeni toka. Unapoumwa unarudi kwenye neno. Unapotaji mume ama mke, rudi kwenye neno. Mungu alishaanza kufanyia msaidizi. Mdai msaidizi wako. Amen. Unapokuja mahali hapa, hakikisha unaombea nchi kuanzia rais mpaka mjumbe wa nyumba kumi kumi. Adui anaweza kuleta confusion kwenye nchi na wewe ukaathirika katika maisha yako ya wokovu. Ombea bunge, ombea mawaziri, ombea serikali yetu iwaweze kutenda haki katika maeneo yote. Tulipotoka kwenye nchi nyingine tulikuta hakuna haki, tukagundua tumebarikiwa sana. Kule watu wanataka tu Mungu wa kweli, lakini maisha ya kawaida walishakata tamaa. Unakuta watu nchi nzima wamekata tamaa, wanamuona shetani tu, hawamuoni Mungu. Tunayo neema kubwa. Samehe. Bwana asifiwe. Kama ningekuwa huwa sina tabia ya kusamehe, nisingekuwa hivi nilivyo. Wako watu wengi wamewahi kuniumiza na wanaendelea kuniumiza kwenye maisha yangu, lakini naangalia Yesu aliumizwa zaidi yangu. Oh, kama alipigwa alinyenyekea na nyenyekea. Kama aliteswa aliendelea kunyenyekea na nyenyekea. Nikisamehe si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kumpendezesha moyo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Samehe huyo mtu atoke moyoni mwako ili ukutane na nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, akae kwenye makorokocho moyoni. Kama una mtu ananiambia nabii huyu siwezi kumsamehe, sahau kupokea muujiza. Haleluya. Na leo kama uko hapa umeumizwa, oh, nimekuja na fresh anointing. Nitahakikisha moyo wako unakuwa kama wangu. Ninatembea kwenye amani, na lazima utembee kwenye amani, na utakuwa na amani. Nasema utakuwa na amani. Mimi najua aliyekuibia amani ni shetani, na leo niko hapa nimshughulikie. Lazima ubarikiwe. Haleluya. Unapokuja mahali hapa, hakikisha unaombea madereva. Ajali zinatokea, wanaua watu wengi, malori yanalipuka kama uliosikia, analipuka mafuta yanaua watu wengi, ni adui. Amen. Ombea madereva wa ndege, wa meli, wa magari, hata kama wewe hauna gari, kwa sababu na wewe ni dereva mtarajiwa. Na leo niko hapa naachilia gari yako. Kashangaa, pokea hiyo gari yako. Ukishaokoka unatakiwa utembee na gari yako. Pokea, nasema. Kwa sababu umepokea utaombea madereva. Haleluya. Si kwa ajili yako, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Unapokuja mahali hapa, ombea wanafunzi, walimu kwenye mavyuo, wanakuwa na rushwa, tunakosa viongozi wazuri wa kesho. Amen. Ombea shule, wanafunzi. Tamka neno kwa habari ya madaktari na wagonjwa. Hata kama umeokoka una neema, mtu kwenye familia shetani anampiga kisukari, kuparalyze, unajikuta unaenda na hospitali. Kuna wakati nilisema mahali hapa tuombe maombi kwa ajili ya familia zetu, Mungu aziwekee ulinzi ili wao wasipate matatizo, afu yale matatizo yanazunguka yanakuingia na wewe, wanataka hela kwako, wanataka muda wako, si mpango wa Mungu. Na kuna wakati tulisimamisha vifo, wasife Bwana kwa jina la nani? Wakae kwa amani na wewe ukae kwa amani. Nilisimamisha vifo miaka mingi kwenye familia yangu, hajafa mtu tena. Tangu alipokufa baba yangu nilisema stop roho ya mauti. Leo tutakemea roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja mahali hapa, ombea kanisa. Najua hata wewe umeshasikia kuna movement kali inaendelea kuhusiana na kanisa la Tanzania. Tayari vita imeshainuka kwa ajili ya mtu anaitwa nabii. Hawataki nabii. Wanaanza kukosoa utendaji wa Roho Mtakatifu. Siko hapa kuliongelea, lakini wewe kama kanisa nakukumbusha, na tumekuwa tukiomba. Amen. Tumekuwa tukiomba maombi kwa ajili ya kuomba kazi ya Mungu isimame, watumishi wa Mungu wapendane, watumishi wa Mungu wahubiri kweli, wasimame kwenye kweli, wasiingiwe na tamaa ya vitu na kuingiza vitu tofauti. Watumishi wa Mungu ni wa kuombewa, ni wanadamu na wakati mwingine wanakuwa na madhaifu. Mimi na wewe ndio kazi ya kuwaombea. Usimwombee tu Nabii Olivia na baba yako. Ombea watumishi wa Mungu wa madhehebu yote. Mungu awatumie, waongozwe na Roho, wafanye mambo yanayorudisha utukufu kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo movement unayosikia, mara huyo hamtaki nabii, huyo hamtaki mchungaji, huyo hamtaki sijui nani, hiyo kitu wewe unanyamaza, italipuka, itakuathiri na wewe kiroho. Hebu leo simama kanisa, simama tutamke neno kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea kusimama na kuomba. Ni wakati wa sisi kusimama kuombea kanisa la Tanzania. Mungu aondoe hiyo hali. Inua mikono yako juu, sema pamoja na mimi, Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, asubuhi ya leo tuko hapa. Neno lako linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba, utaiponya nchi. Asubuhi ya leo tuko hapa Bwana, tunahitaji neema kwa kanisa la Tanzania, kwa kanisa ulimwenguni, tunahitaji neema.
Tanzania, toka! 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 Kemea, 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 kemea kila roho chafu za matengano, za maneno, za upinzani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Enyi mashetani mnaoingia watumishi wa Mungu, kuingia na tamaa ya madaraka, kuingia na tamaa ya kuharibu kanisa, toka, toka, toka! Piga makofi, kemea, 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 kemea. Kemea kabisa hizo roho, kemea hizo roho kutoka kuzimu, nguvu za giza, watawala wa Freemason wa kuharibu kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, kila aliyehusika, moto utembee kwenye maisha yake, kwenye familia yake, kwenye kambi yao, hicho kikao cha kuharibu kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu. Kemea, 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 toka, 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 kemea, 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 kemea. Injili itahubiriwa, injili itahubiriwa, injili itahubiriwa katika jina la Yesu. Tumekataa mateso, mtumishi wa Mungu, katika jina la Yesu. Kemea, kemea, kemea. Marakataka zokataka poshikatakaya lere mashindorobo sikatakaya maralahatekeposi likatakaya. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila roho ya matengano, kila roho ya mafarakano, toka! Uchawi ulioachiliwa kuharibu nchi, kuharibu viongozi wa nchi, kuharibu taifa hili, kwa jina la Yesu Kristo. Huo uchawi na useta kuzimu kwa jina la Yesu, na useta kuzimu